Nisamehe kwa hayo yote uliopitia, mimi ndio sababisho. Nakuomba sana mwanangu, nisamehe mimi, nisamehe mwanangu.
Warda Mohamed Abdallah Machamla ambaye ana umri wa miaka 16 alikuwa akiishi kwa Mwalimu Wema takriban miaka 6 toka darasa la 4 mpaka form 2, na alipotea nyumbani kwa Mwalimu Wema tarehe 19 na tumempata tarehe 28 mwezi wa 10. Warda, umemwona mama? Umemtambua?
Ndio.
Yuko wapi mama? Mbona hujamsalimia?
Huyo hapa. Shikamoo mama.
Warda, Warda wangu huyu mwanangu, huyu mwanangu mimi ila nilivyokuwa naletewa sio huyu, ni Warda kweli.
Mama, umemtambua Warda?
Warda ana alama, hili ndio kovu ambalo aliumia wakati anaenda shuleni. Warda mama, pole pole kwa changamoto za maisha mwanangu. Sio lengo langu kukutosa mwanangu, lengo ni elimu. Pole, naomba unisamehe mwanangu, nilikuwa nataka upate elimu yako na sijataka kukutosa mwanangu. Naomba unisamehe kwa yote uliopitia mama, nisamehe, nisamehe mama, sijakutosa mimi mwanangu, nakupenda. Ona nilivyoisha kukutafuta miaka yote, sili mimi silali mama mwanangu, na maradhi hapo unavyoniona kwa ajili yako wewe mwanangu. Nakuomba hebu tuliza imani yako, mimi mwanangu nakupenda, sijakutelekeza kwa Mwalimu Wema aliniomba mimi mwanangu. Unakumbuka alivyoniomba mwanangu? Mimi alikukuta katika maisha magumu mwanangu, nakuomba tafadhali rudisha moyo wako, bado nakupenda. Usifanye tena hili ulilolifanya, utakuja kupoteza maisha ya kwangu mimi na yako. Nakuomba sana mwanangu, nakuomba mwanangu, sijakutelekeza mimi, nakupenda. Nina miezi 6 niko Dar es Salaam nakutafuta, wapi huko sikupati mwanangu. Nakuomba sana, nakuomba nisamehe, nisamehe kwa hayo yote uliopitia, mimi ndio sababisho. Nakuomba sana mwanangu, nisamehe mimi, nisamehe mwanangu.
Sawa. Kama nilivyosema mwanzo kwamba leo kwa mara ya kwanza mama Warda atakutana na mtoto wake, na Warda mwenyewe ni huyu hapa, hatozungumza sana. Yuko under 18. Warda ana miaka 16. Kwa hiyo si vyema na mnafahamu hawezi kuzungumza vitu vingi. Labda nitamuuliza tu swali moja ambalo anaweza kujibu, na hilo swali limekuwa likiulizwa na Watanzania wengi baada ya jana kuposti breaking news kwamba tumempata Warda. Atuambie Warda.
Abe.
Unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho kilikupelekea ukaondoka nyumbani siku ile ya tarehe 19?
Mama na dada walinipiga. Walinipiga sana. Nilikuwa nimerudi shule. Sikula hata chakula.
Pole.
Ongea kidogo mwanangu, watu wakusikia.
Pole. Umemwona Sophie? Umemwona Sophie? Unamtambua Sophie? Mbona hujamsalimia? Unamtambua?
Ndio.
Usilie.